Mnisikize watu wa Mungu, as the year comes to an end, samehe kila aliyekukosea. Mengine yanauma, ni magumu, but it is divine to forgive. Kibinadamu moyo wako unasema no, amekukosea, amekuumiza, amekuibia, amekusema, amekudhalilisha, amekuharibia. Kibinadamu unatamani mabaya yote yampate. Ukiwa unaomba unatamani Mungu ampige. Unapokuwa unaomba unatamani akutane na ajali, lakini ni kimungu, ni neema ya Mungu ndiye inayokufanya useme Mungu sawa, kanikosea, mrehemu. Be on the God side of life and God will be on your side. Vitu vingine unaviomba Mungu hajakupa kwa sababu anajua akikupa ukishika. Imagine hauna cheo, wewe si mkurugenzi, lakini umebeba bifu la miaka hiyo yote. Akikupa cheo, Mama Samia akakuteua akasema wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mkuu wa mkoa, na una mtu mdogo tu jirani yako na bifu naye, utamfanya nini? So wengine hamuoni mipenyo kwa sababu ya watu ambao mmewashikilia mioyoni mwenu. Natamani umalize mwaka Mungu akuamini. Si kama hata mnanielewa.
Nakuelewa Apostle.
That is how you finish strong. Na watu Mungu anaoamini ni wale ambao wanatendwa mabaya and they choose to let go and leave it in the hands of God. Mungu anapigania wasio na uwezo wa kujipigania. Mungu anatetea wasio na mtetezi.
Oh yes.
Mungu anasaidia wasiye na wasaidiaye.